Characters. You know? Na ndaongea straight to the point. Sijui kama Nyakundi naona uko hapo co-host. Nyakundi, wewe ni extortionist. Nakumbuka there was someone here hapa hivi kwanza ameongelea story ya footballers. Nikasema ikaniuma, nikakumbuka hata mimi there was a time mi na William Baka we were fighting for the rights of players hapo Union. Union ililipa Nyakundi, Nyakundi akaanza kututrash. Nyakundi, wewe ni extortionist. Wewe tuna welcome your efforts kwa hii movement. People like you should be welcomed. Yes, but you should not be given any self importance. Wewe fanya kazi yako kwa sababu umeamua kufanya kazi yako because you're fighting because of what you believe. Si ati ni agenda, it's just facts. Maybe you mean well, but at this point you can't take chances. We already know from history what has happened na Osama. Hii kitu ili deflate movement. As much as hatutaki kuadmit, ilikuwa momentum kidogo, but the good thing about it is it told us there are Trojan horses, ama there will be more Trojan horses in future. Wenye saizi bado si Trojan horses. Kuna watu bado wakilipwa watadu the same thing. So why not? Watu wamekuwa wakilipwa kufanya vitu kama hizi before. Sisi tulikuwa nafuatia retro players, wewe ukalipwa ukaanza kutu. Hiyo time hata hatuko Twitter. Tunaingia Twitter hivi unaingia mtu anakuwa anafungulia Twitter na kuambia Nyakundi anasema hii nini nini. Hiyo tunajua tu ni union ilikulipa. Na after stories ziliisha down, guard ilichange union, watu the same same walikulipa ndo walituambia. So wewe ni sell out. Hata hii course sijui umepatiwa course ya nini hapa hivi. This is what is wrong with our society. Tunajaribu tunajifanya tunafightia what is right, but the same people who are fighting for what is purported to be right are not right. Nyakundi, wewe na Alai kaeni kando, nyinyi mko group moja. Kama mnapigana for what is right because it's right, it's good, we welcome you. But we won't waste our time and resources watching you guys while you're on our safe side. Heri tujue nyinyi ni wabaya, hata kama mnafanyia kitu mzuri. Tukipatana huko mbele, tukisha achieve goal zetu, tutakaa chini tu celebrate pamoja. Lakini as for now, there's less the movement, tuache kupatia people who've had a history of being turncoats an audience. Tafadhali, mimi hata sina ati advice mingi. Mimi sasa ni kuambiana tu ukweli hapa hivi. Moving forward, kama mtu amekuwa na issue ya integrity, na integrity ndo one of the things, corruption ndo ati tuko kwa street watu wanakufa tunaandamana. We kazi yako ni kupatiwa pesa na politicians, unakanyagia stories zenye zingetusaidia mpaka hatungefika penye tuko hapa hivi. Alafu uko hapo unataka kujifanya tunafightia watu. Sikuchukii by the way, mi hata grudge mi siwekangi grudge. Mi ni mtu mi ucheka tu na inaisha, cause najua nitakupata hapa mbele na nimekupata leo. So stop the pretense. Hata jitoe tu co-host, wewe usikize kama watu wengine, enda maandamano kule tear gas kama raia ya kawaida. Wacha kujifanya leader, you are not a leader, you are a sellout.
Mr. Ombachi, it's very
Si mlisema ni ukweli tunataka kuambiana.
forum into this is a public forum, but you're making,
It's a public forum, sijamaliza kuongea basi.
if you want to make personal attacks, we can.
It's not personal attack, it's history, it's facts. Unaweza dig kwa tweet zake uzipate. Mimi sijui kama
But if you want to talk about, I think everyone here who has been on this platform over the years, they know that my history on this platform and any other platforms can
kwani nani anaongea huyu ni Amerix. Unajua Amerix sijai kuwa co-host hata watu namwacha kutumia DM sijui kuwapatia watu mic.
everyone knows my history on this platform.
No, I'm listening. I'm listening. Mimi siongei. I'm just listening. It is a citizen assembly.
Whatever
Oh, ni Nyakundi unaongea hivi, kumbe sauti yako inakuanga hivi.
I don't know how you want to sort it.
Unajua hata sijai kusikia kwa space.
idea,
Nimekuona tu kwa space nikasema hapana. Hawa ndo watu wanatu mislead.
the definition,
Hawa ndo the new Osamas.
Yes.
Mr. You're a very
It will happen before, it will happen again. Na mimi nimewaambia.
All right. All right.
athlete.
I'm listening. I'm listening. Go on, go on, Ombachi. You need to finalize.
Oh yeah, sikuwa na mingi, mimi nilikuwa nawaambia we should watch the thing, and the easiest way ni vile tulisema hii kitu ni leaderless. Tuache kujipatia self importance ati oh we are hosting a space with Amerix nini nini. Lakini the most valuable point nimesema, let us have people on our side. Let us judge them the way we want to judge the politicians that we are saying we want to kick them out. The way we are judging Sudi, the way we are judging Murkomen, The way we are judging anyone, hata the way guys, people have already judged Sifuna today based on a history that's 30 minutes old. Kama ni hivyo, democracy cuts both ways. Tukue honest with each other. Me, I'm a truthful, honest man. Tukue honest with each other. Me, I'm not a good person or the best person or whatever, but the thing is I know I'm honest. Chenye itakuja kwa mdomo nitasema, akili kiprocess, kama ilikuwa mbaya ndakuambia pole baadaye na tutaelewana, maisha itaendelea. So those are facts. Mi chenye nasema, Nyakundi, we ni sellout, unatuenjoy wewe ukilipwa saizi, wewe utatugeuka. Mwache kutudanganya. Ni kama Alai. Alai, ujue kuna space, sijui kama kuna mtu hapa alikuwa kwa hiyo space. Nilianza kuongea hivi, nikaanza kuongea, nikaanza sasa kuchachisha, watu wakaanza kuchachisha. Kumbe jamaa alininyongea space, nimechangamka, nimeongelesha mosquito 30 minutes. Ndo nashangaa. Na hii hata nikiangalia TL hata sioni nini inaendelea hapa hivi. Kumbe jamaa alishaninyongea. Au alafu kesho yake ndo unakuja kuona huyu jamaa na tweet vitu zingine hot and cold. Ndo nikaangalia hivi nikasema, huyu jamaa ni sellout. Hata nikaanza kujiuliza nini mbaya, mpaka watu hata I don't agree with them, mtu kama Asamo. Ndo nikauliza Asamo, bana, huyu jamaa wenu kwani anakuangaje hivi? Because mimi alai mimi sikuwa najua history yake. Nyakundi mimi nilijua kwa sababu yeye alilipwa atarnish jina yetu. Kuna hizi hata ukiingia kwa tweet zake utapata kama haja delete. So mimi sina mengi ya kusema, ni kupoint out makosa. Mimi niko kama mtu mwingine kwa hii movement. Natokea kwa street, I do my part, lakini nikiona makosa yote mahali, whether huko juu ama huko chini, enye niko in a position ya kuipoint out, I will point it out, ndio isikuje kutubite out, bite huko mbele, alafu nianze kusema wa by the way nilikuwa najua hii story ati oh, watu wanakuja wanaanza kusema ah, huyo si tulikuwa tunajua ni sellout, mbona hukutuambia wewe? Basi pia wewe, even you are a sellout. So mimi sina mengi ya kusema, ni hayo tu, na I think ni hiyo tu nimesema. Ukiniwekeka hapa hivi utapata zingine.
Asante. Asante sana, Deno. Nashukuru sana. Thank you for joining. Are you still in China?
Yeah, niko China mazee, na hapa ni 3, sasa ni 3:30 na bado silali. Hii space, hii ni hadi kesho.
Oh, asante sana. Now, let me go to Willis.
Niko hapa nachapa work, na in fact hata niongeze vile niko hapa, hii story ya my youth imeniudhi. As in, ukiona the way the youth are supported here by gava, as in gava inafanya everything. I will tell you for free, for a fact, as in hii job ya influencer nafanya, I've been more than blessed enough. Nimemanage kutoka hiyo cocoon ya local kufanya, of which bado nafanya, but I've been able to work with lots of embassies na governments, Turkey, Italy, nini nini, Thailand. Kitu kama kupush tu chakula, kitu kama pad thai. Pad Thai, the reason why it's is the most exported food in the world. The reason why Thai restaurants are the most the exported restaurants in the world, go, or I think over 30,000 in the world, it's because the government ili push it. Government ilikuwa inapatia hadi incentives. Hapa China unakuja hapa hivi wameunda tu mpaka ma cities tu ziko empty za kama unataka kushoot movie, wewe unaenda unachukua license, aulipi, unaenda unachapa wera yako, unarudi. As in, gava inadu vitu mingi sana. Hata kuna vitu zingine za upuzi kwanza nimeona mpaka inaniuliza swali mpaka sasa nashangaa sasa mbona unajua nimeenda public nimekaa fala sana. Nimeuliza jamaa hapo hivi kwa town sasa tuko hapa Sichuan Chengdu. Akaniambia public toilet uko huko hivyo. Sasa mimi niko na card. Nikamuuliza sina do ya kulipa, naweza swipe na vile visa hapa inasumbua sumbua kwa duka zingine. Mimi nashangaa watu wanacheka nini? Kumbe hata public toilet ni bure. Nashangaa kwani sisi tunabebwa ufala aje? Anyway, acha ninyamaze.
All right, asante sana. Thank you very much, Deno. Nimeshukuru sana. Let me invite Willis. Willis,
Thank you very much, Americ.
karibu sana.
Willis Otieno here, Piki Piki Ponki.
Yes, karibu.
The first thing I want to point out is that it's good that you start this, we continue this conversation, because what you are doing is you are now giving citizens a platform where they are going to be discussing their issues beyond the political class. And the challenge we have in this country is that our politicians have always thought that they are actually lords over us. They are not. They are.